Yesu asifiwe. Ni Mgiriama, kwetu ni Matangoni. Nasimamia kanisa la Sayuni Maranatha Church, pale ni overseer katika parokia ya Uyombo. Bwana Yesu asifiwe. Nampatia salamu zenu. Mume wangu amemsalimu katika jina la Yesu. Hakuweza kuja kwa sababu hasikii vizuri, lakini ni mzima kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi na 965. Bwana Yesu asifiwe. Nampenda huyu Yesu maana ni mwokozi wa maisha yangu. Yesu ameniokoa nikiwa ni msichana, amenilea nikaolewa mwaka wa 1967. Sitasahau, namshukuru Mungu amenipatia watoto 9 na wajukuu 23. Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma neno lilikuwa lina roho inasema nisisome hilo ni lingine, lakini nasisitizwa nisome kuhusu kumtolea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kumtolea Mungu sadaka. Maana nilikuwa mwambia Bwana, hiyo ni sherehe ya kupandisha watu kicheo. Sasa mbona sukuma hapa? Sasa nitaka nisome hapa. Lakini Mungu amesema ni nene neno la kumtolea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Chanzo cha kutoa ni Mungu mwenyewe ndiye alianza kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu mwenyewe ndiye alianza kutoa. Kwa hivyo chanzo cha kumtolea Mungu ni Mungu mwenyewe ameanza kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma kitabu cha Yohana mlango wa 3 kifungu cha kule 16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wa pekee, ili kila mwaminie yeye asipotee bali akawe na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu ndiye chanzo cha kutolea, akatoa mtoto wake kwa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto wake mwenyewe mmoja peke yake. Na akaona ni heri ya kwamba akamtoa yule mwanawe ili kwamba akaweze kumkomboa mwanadamu hapa duniani. Maana mwanadamu alionekana kwamba anamkosea Mungu. Ndio akaona ni heri kwamba amtoe mtoto wake awe sadaka, awe dhabihu kwa ajili ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Pigeni makofi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni Mungu ndiye alianza kutoa. Mwanadamu naye Mungu akamjaribu kwamba yeye je atatoa? Bwana Yesu asifiwe. Mungu alianza kutoa, halafu akamjaribu mwanadamu. Je, huyu mwanadamu atanitia mtoe mtoto wake? Aliko Yesu. Amina. Fanya vitu hapa pepo. Baba ndiye atakosa kidogo kidogo. Ni uwe kado mdo mkulio. Unamfundisha? Kwa hiyo basi nikiteleza kidogo siambe mama danga. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kwa ajili ya kumtolea Mungu. Tasoma kitabu cha Mwanzo. Tuangalie huyu mzee huyu naye Mungu akamjaribu, kwa sababu Mungu mwenyewe alitoa mtoto wake kwa sadaka. Akamwangalia huyu mtu naye mwanamume huyu alikuwa hana mtoto, alizaa, alioa bibi hata akawa wazee kama kina Elizabeth. Maana tumekuwa wazee hatuzai tena, si ndio? Sasa huyo mwanamke alikuwa amepitisha kiwango cha kuzaa, lakini kwa sababu hakuna jambo gumu ambalo Mungu haliwezi, huyo mama akazaa. Bwana Yesu asifiwe. Aliko Yesu. Sasa mama huyo alipozaa mtoto wake, mtoto mzuri, mvulana mzuri, si ndio? Sasa ukizaa mtoto wako akiume naye kazi la muzi, si ndivyo? Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyo mtoto huyo mmoja tena, Mungu akasema kwamba nipatie huyo mtoto wako. Yeye kama ni wewe mama, ingekuwaje?
Ulikawia kupata mimba, hata umefikisha miaka sijui ni 90. Sasa Mungu umepata mtoto sasa, sasa nikupatie huyu mtoto wako. Lakini tumwangalie huyu, tusome 22 Mwanzo. Nitaanza pale fungu cha kwanza. Ikawa baada ya mambo hayo, Mungu akamjaribu Abrahamu, akamwambia, Abraham, naye akasema, mimi hapa. Akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakao kuambia. Ibrahamu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanawe, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa. Akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Bwana. Siku ya tatu Abrahamu akainua macho yake akawapaona mahali pakali mbali. Ibrahimu akawaambia vijana wake, kaeni nanyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule kuabudu na kuwarudia tena. Basi Abrahamu akazitwaa kuni za hiyo sadaka, akamtwika Isaka mwanawe, akatwaa moto na kisu mkononi mwake, wakaenda wote wawili pamoja. Isaka akasema na Abrahamu baba yake, akanena, babangu. Naye akasema, mimi hapa mwanangu. Akasema, tazama moto upo na kuni zipo, lakini yuko wapi mwanakondoo kwa sadaka ya kuteketezwa? Abrahamu akasema, Mungu atajipatia mwanakondoo kwa hiyo sadaka, mwanangu. Basi wakaendelea wote wawili pamoja, wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu. Abrahamu akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni, kisha akamfunga Isaka mwanawe, akamweka juu ya madhabahu, juu ya zile kuni. Abrahamu akanyosha mkono wake, akakitwaa kisu ili amchinje mwanawe. Ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni, akasema, Abrahamu, Abrahamu. Naye akasema, mimi hapa. Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizulia mwanao, mwanao wa pekee. Alikwe Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu humjaribu mwanadamu, naye akamjaribu Abrahamu kwamba yule mtoto wake ambaye ni mtoto wa pekee wa kumpenda, je, utamtoa? Lakini tumeona ya kwamba Abrahamu alipojaribiwa jaribu kubwa hilo, lakini yeye akamtii Mungu. Pigeni makofi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Abrahamu akawachukua mtoto wake, akachanja kuni, akachukua vijana wawili, akapanda punda, wanaenda alipoambiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa alipofika mbali, Taifa akasema, baba, moto tunao, kisu tunacho, mwana kondoo yuko wapi? Nani anashangaa? Tunaenda kutoa sadaka, maana ni kivulana kizakala kibomu kina meyamazona aliko Yesu anameyakala uchenda sinza unasinza ng'onzi huitsinze hedu ko hedu mbuzi vina udabura kishu kuna moho kuna kuni. Sasa ile sadaka iko wapi? Mwanangu, na twende, Mungu atajitolea mwenyewe. Sana mwenye mwana wetu ndio kuchinja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Sasa.
Hapo baba akaanza kujenga madhabahu, akaweka kuni zake vizuri, akaanza kumfunga mtoto wake. Tena mtoto huyo basi na abarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni watoto wa siku hizi sawangalitoa meno mume tayari uzama wa unaamba kala una sadaka ubawe nini wewe shindwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na uko nje. Mtoto akatulia, akafungwa, akawekwa juu ya kuni. Hey! Bwana Yesu asifiwe. Sasa mzee amekusudia kuchinja siku hasa hasa na sikubahatisha. Sasa alikuwa ameamua, mimi ninamtolea Mungu sadaka, maana Mungu amesema kwamba nitoe huo mtoto wangu, kwani ana maana nina ng'ombe, nina mbuzi, nina ng'onzi, lakini kwani una aja ni halelo mwanangu Isaka, kisha inadzatoa nimtumia, kisha anamba ni haleyo mwana yuyu vicho nimutsinze bene ndakamutsinze. Bwana Yesu asifiwe. Aliko Yesu. Sasa anataka kutoa kisu, amekamilisha kabisa. Kahola kanalolela. Malaika akajua kwamba oh, Abraham, usimnyoshee mkono mtoto wako kisu. Ninajua kwamba unanipenda. Pigieni makofi Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Malaika akamwambia, ninajua kwamba unanipenda Abrahamu, wacha angalia huko unaye kondoo utatoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Kumtolea Mungu. Abrahamu aliambiwa atoe yani sadaka ambayo si ya kawaida, lakini alikuwa anafanyaje? Anajaribiwa kama kweli anampenda Bwana. Yesu asifiwe. Tukisoma tunaona kwamba Abraham alibarikiwa, akaambiwa atazaa watoto kama nyota za mbinguni, kama mchanga wa baharini. Unaweza kuhesabu mchanga wewe? Huwezi. Lakini Abrahamu akabarikiwa kwa sababu ya kumtolea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sisi nasi tukiwa tunamtolea Mungu, Mungu wetu atatubarikia. Mungu hataki mtu mchoyo.